Kule Twitter kuliibuka mjadala mkali sana, na huu ulitokana na makala ambayo iliandikwa na kijana anaitwa Lato X au mwandishi wa huko X, ambaye aliandika makala inayosema kwamba kwa nini Zuchu ni mwandishi mzuri kuliko Lady Jaydee, alafu akatoa sababu zake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa mtazamo wake yeye alimuelezea kwamba Zuchu ni mkali akimzidi Lady Jaydee. Kauli hii ikasababisha mjadala mkubwa sana na wengine mpaka wakafikia stage ya kwanza tena kumshambulia Zuchu, na akiwemo Webiro Wakazi ambaye aliandika, wakati Jide is 19 kuja 20 alikuwa tayari na ana R&B classic kama Penzi la Milele, Sema Unachotaka, na pia akiwa ameshiriki kwenye nyimbo kubwa kihistoria kama Mambo ya Fedha, Sugu, Bongo Dar es Salaam, Professor J, Zuhura, hakuna aliyekuwa anamjua. Wakati Jide na miaka 21 alitupa a classic album ya Machozi yenye nyimbo kama Umuhimu Wako na Machozi, Zaina, Wakiluga, etc. Zuhura akiwa 21 alikuwa anashiriki Techno on the Stage Africa na Nandy ndio akashinda. Wakati Jide ana umri ambao Zuchu hayupo sasa, tayari alikuwa na album 5 ambazo zote ameandika yeye. Zuhura nadhani ana EP album moja tu mpaka sasa na hatujui kama kaandika yote yeye. Wimbo wa Usiuseme Moyo umetimiza miaka 21 huu mwaka. Yani when Jide was penning it down, Zuhura kajitahidi sana, alikuwa la pili C au la tatu B. Lilikuwa tusi kubwa sana kumlinganisha dada na Zuu, na jua sio kosa la Zuchu, ila alipaswa yeye mwenyewe aje kumkemea yule kijana aliyeropokwa huo ujinga. Zuu ana some nice pop songs zinazo resonate na core fanbase ya WCB na wakati wa sasa, ila ikija kwenye penship acha Jide, hata level za Mwasiti, Grace Matata, Tike Nendeze, Rose M anasubiri miaka 100. Kuna muda hii story ikawa imekwenda sana, akawa imepata pia Zuchu na akakemea akasema kwamba huu mjadala usio na mashiko na wa kijinga kuwahi kutokea. Lady Jaydee ni moja kati ya role models wangu, nampa heshima kubwa sana sababu yeye ni moja kati ya mifano bora sana tulionayo kwenye tasnia, especially mabinti. Kunishindanisha mimi na dada zangu walionitengenezea njia kama Dada Komando ni kuivunjia heshima tasnia na kukomesha mijadala hii mara moja. Kuna kitu ambacho kilimkera, kauli ya Wakazi ambaye yeye alimlaumu tena Zuchu kwamba kwa nini hakumkemea huyu Lato kuandika kitu kama hiki. Hiyo ikamfanya kwenda kutoa ya moyoni sasa kwa Wakazi. Akaitafuta post tu moja ya zamani aliweka Septemba 20, alafu akacomment sasa hapa Zuchu akisema, nimeona nije nikuandikie hapa. Mara nyingi nimekutana na wewe, all I showed was pure respect. Huwa nakutazama kwa jicho la ukaka kwenye tasnia, japo ukiniambia nitaje wimbo wako hata mmoja siujui. Mijadala inayozuka mitandaoni has nothing to do with me. Kwa nilipo sina haja ya kumvunjia heshima mtu yeyote. Nadhani unaona tu bila ya ulazima wa kulazimisha kuwa hater. Wewe kujifanya mimi nilitakiwa kukemea, nilipoona tu niliona lini unajua. Na je, huyo kijana aliyeandika hivyo ni nani? Kaka, mimi sishindi mtandaoni ili kujibu kila mjadala utakaotokea kama wewe. Nina shows, nina album on the way, nina familia. I'm busy with the business that pays me. Unlike you, Kakaake na Google ujuaji mwingi, ila yako hatuyajui, maana hata kwenye mijadala hupo. Tafadhali, mikurupuko ya kutafuta kiki kwa karia za watu ndio kitu ulichochagua kufanya. Kutetea hoja ya mtu mwingine kusikufanya ukataka kudhihaki watu wasio na hatia. Kwa muda mfupi pia aka screenshot hiyo comment yake, halafu akaiweka kwenye Insta story ambayo kwa sasa ameshaiondoa, lakini alichoandika akamtag hapo akisema, Wakazi, pin the comment, you need it for your 2 minutes of fame. Unaona eh? Kwa hiyo it's on sasa, it's Wakazi versus Zuchu. Zuchu hajapenda kile ambacho Wakazi amekiandika, na Wakazi inaonekana kabisa naye kama alikuwa anamshambulia Zuchu, ili hali aliyeleta mjadala huu alikuwa mtu mwingine, akisema kwamba Zuchu alipaswa kukemea huo mjadala, lakini actually amefanya Zuchu kupitia Insta story na kusema kwamba asishindanishwe kabisa na dada zake akiwemo Lady Jaydee ambaye amefungua njia kwa watu wengi. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.